Taarifa kutoka nchini Uganda zinaeleza kuwa mwanaume mmoja ambaye kwa muda mrefu ametambuliwa kama mganga wa tiba asili au mganga wa kienyeji kwa kawaida ilivyozoeleka, amekutwa na mafuvu 24 ya vichwa vya binadamu ambayo inadaiwa kuwa huenda amekuwa akitoa kafara za binadamu. Msemaji wa jeshi la polisi nchini humo Patrick Onyango ameeleza kuwa mtuhumiwa huyo ambaye kwa sasa yupo kwenye mikono ya jeshi la polisi la nchini humo anafahamika kwa jina la Damulira Godfrey. Pindi mtuhumiwa huyo upelelezi utakapokamilika dhidi yake, atafunguliwa kesi ya mashtaka chini ya sheria kuzuia na kukataza kafara za binadamu. Shirika la habari la kimataifa la Uingereza BBC kupitia taarifa zake mapema leo Alhamisi Agosti 29, 2024 limeripoti kuwa mabaki ya wanyama na ngozi pia yamepatikana katika eneo hilo la mtu huyo ambayo lipo katika viunga vya mji wa Kampala nchini Uganda. Kwa sasa inaelezwa kuwa jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi kwenye makazi ya mtuhumiwa huyo, huku ikiwa inahisiwa kuwa huenda akapatikana mabaki mengine ya binadamu. Msemaji wa jeshi la polisi nchini humo anasema, tunamshtaki kwanza chini ya sheria kuzuia na kupiga marufuku kafara binadamu ambayo inakataza mtu kuwa na sehemu za mwili wa binadamu na vifaa vinavyoonyesha kafara za binadamu. Iwapo atapatikana na hatia, atatumikia kifungo cha maisha jela. Huyo ni msemaji wa jeshi la polisi la Uganda, Onyango. Kufuatia tuhuma zinazomkabili mtu huyo, chama cha waganga wa jadi nchini humo kimetoa taarifa kwa umma ya kumtenga na kutohusishwa na chochote kuhusu madai hayo. Itakumbukwa kuwa si mara ya kwanza kwa ugunduzi huo wa kushtua kufanywa nchini Uganda katika siku za hivi karibuni, kwani mwezi uliopita jeshi la polisi lilipata mafuvu takriban 17 ya vichwa vya binadamu kutoka kwenye kaburi moja katika wilaya ya Mpigi iliyopo umbali wa takriban kilomita 41 kutoka Kampala. Inatajwa kuwa baadhi ya watu katika nchi nyingi za Afrika wanaamini kwamba herizi za uchawi zinazotengenezwa kutoka kwa viungo vya binadamu zinaweza kuwaletea bahati, maendeleo, utajiri au hata kuwalinda na baadhi ya vitu kwenye maisha yao. Si taarifa pia mpya, kwani nchini Tanzania masiku karibuni, Jumatatu Agosti 26, 2024, jeshi la polisi nchini lilitoa taarifa za mwendelezo wa tukio lililoripotiwa kutokea katika mkoa wa Singida siku za hivi karibuni, ambapo Agosti 24 mwaka huu jeshi la polisi lilitoa taarifa ya matukio matatu ya watu watatu kuripotiwa katika vituo vya polisi kupotea katika mazingira ya kutatanisha na baadaye kupatikana wakiwa wameuawa, matukio ambayo yalikuwa yakihusisha mikoa ya Singida, Dar es Salaam pamoja na Tanga. Taarifa hiyo mwendelezo iliyotolewa siku hiyo Agosti 26, ambayo ilisainiwa na naibu kamishna polisi DCP David Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi nchini, ilieleza kuwa baada ya kukamatwa kwa watuhumiwa Selemani Shabani Nyandalu Hango, Saidi Haji Msagaha ambaye anajulikana kwa jina la Mangu na Nkamba Kasube ambaye ni mganga wa kienyeji, ambao waliongoza jeshi la polisi na wananchi hadi walipokuwa wamefukia Samwaja Sifael Saidi baada ya kumuua, kukata sehemu zake za siri kisha kufukia mwili wake katika shimo kwa msaada wa ushirikiano mkubwa wa wananchi, ambapo imeelezwa kuwa Agosti 24 mashimo mawili yalibainika na baada ya kufukuliwa ulipatikana mwili wa Gideon Samuel Mnyawi mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa Makuro, ambaye mara ya mwisho alionekana amepakizwa pikipiki na watu wawili Oktoba 15, 2023, na taarifa za kutoweka kwake ziliripotiwa polisi. Siku za karibuni, katika matukio yenye unasaba na haya kwenye mikoa hiyo ya Singida pamoja na Dodoma, imepatikana miili 10 ya watu, ambapo katika kaburi moja walikutwa wamefukiwa watu takriban 9, ambapo kwenye watu hao 9 walikuwa wengine wamekaa, huku ikisemekana kwamba inahusishwa na imani za kishirikina. Imani za kishirikina pamoja na kuamini baadhi ya mambo na miungu na miungu katika nchi za Afrika zimekuwa zikileta matatizo na baadhi ya changamoto ambazo zimetokea kwa siku za karibuni. Nchini Kenya, matukio kama haya ya watu kuuawa au watu kufa na kukutwa wamefukiwa katika makaburi au wengine katika mifuko yamekuwa yakitokea. Ni mwezi mmoja tu uliopita baada ya maandamano ya Gen Z yaliyotokea nchini Kenya, ilikutwa miili ya watu takriban 8 kwenye shimo kubwa la taka la mji maarufu kama dampo nyuma ya kituo cha polisi katika eneo la Kware nchini Kenya. Lakini hiyo haikuishia hapo. Miezi kadhaa iliyopita, takriban mwezi wa 4, walifariki waumini zaidi ya 400 ambao walikuwa ni waumini wa mchungaji Mackenzie. Hizi ni baadhi ya imani ambazo zimetokea au zimekuwa zikileta shida katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na maeneo ya Afrika, ambapo wamekuwa wakiamini katika miungu Katika kafara, lakini pia katika kuua watu wengine, wakiamini kwamba kupitia viungo vyao wanapata bahati au wanaweza kuendesha maisha yao kwa namna fulani. Haya yamekuwa yakifanyika sana sana kwa watu wenye ualbino. Litakumbukwa tukio la mtoto wa Simwe ambalo nalo limezua tafrani na sintofahamu kubwa sana nchini. Endelea kufuatilia Jambo TV, tutakujuza baadaye. Je, huyu mtu alikamatwa nchini Uganda ambaye ni mganga wa jadi, hukumu yake na kesi yake itaendaje? Tutakujuza zaidi.